Upande mwingine
Haya, Pauline kuja hapa kidogo. Ongera handsome boy.
bado vijana wa Githurai, mashabiki wa Githurai All Stars wanaendelea kujibamba katikati mwa uwanja wakicheza au kusakata kabumbu kwa pamoja, jambo la busara tena zaidi, wakati ambapo Githurai All Stars wanasema asante na shukran kwa sababu ya kuweza kutoa taji la The Sakaja Super Cup.
Haya, tafadhali Otepa na Sonic tukue tayari. Haya, Pauline tuko na goalkeeper number 1, kuja tu hapo nisalimie. Haya. Ngoja Pauline. Kwanza kabisa ukipewa nafasi ya kutuza mchezaji mmoja wa Githurai Stars, utatuza nani?
Achezwa huku ikichezwa nje ya uwanja, bado wakazi wanaendelea kupata chamcha ama lunch ukipenda.
Nodi. Inaonekana warembo wanapenda sana Nodi, eh? Usije ukamalizia ile kitita alipatiwa, eh?
Shughuli mingi ziko hapa hivi. Upande mwingine napata vijana wa mtaa bado wanaendelea na shughuli. Georges Tamu ndani ya uwanja bado mechi inaendelea, na nje ya uwanja bado watu wala. Watu wala. Huyu ni dereva hapa katika mtaa wa Githurai, wengi wanamuita Ngaches ama Ngash Transporter, akiwa amekuvalia jezi maridadi kutoka kwa Omanga Nairobi.
Tuko na mrembo anaitwa Buseta hapo, tutakuwa anatuambia mchezaji bora wake wa mwaka ni nani.
Nyuma yake kule hivyo watu wa Githurai na Roysambu wanaendelea kupata lunch, na hawako peke yao, wanaungana pamoja na viongozi wao.
Nakumbuka pia leo ni siku ya mashabiki, tuko na Marura. Wale ambao hawajaona Marura akikuwa goalkeeper, leo ndio ile siku. Iko sawa.
Watoto pia wanaona wengi tena zaidi. Semeni hai ndani ya wueehtv. Kweli kabisa, viongozi pia wako huku wengi tena zaidi. Sema asante. Chakula kitamu pia, alafu ili wasiweze kuleta propaganda, uone ni chakula ambacho ni kitamu, nyama mingi tena zaidi, viazi, mchele, na ni chakula ambacho kimeweza kuwatosha kila mtu ambaye aliweza kujifikisha katika uga huu wa Red Stadium, ukipenda Githurai Pandpieri. Viongozi wao wakiwa hapa wote pale hivyo, unamuona akiwa amejificha, huyo ni MCA wa Githurai 44 Dionysius Mwangi Waithera, yule ni chairman wa soko, huyo ni Lioness, huyo ni Boset, anajulikana kama Gas Babe kabisa tena zaidi. Alafu wengi wamo hapa hivi ndani. Ni shughuli ambayo inaendelea kupigwa kwa utaratibu, huku nje watu wanafurahi na kujibamba na kula, nako kule ndani watu wanaendelea kujipanga. Huu naye ni commentator siku ya leo, unamuita MC Handsome Boy. Yeah, mtu ambaye anaweza kupeana siku ya leo sound and entertainment na vile vile commentary services hapo upande wa Githurai 45 ama Githurai Pandpieri the Red Stadium ukipenda. Uwanjani bado mechi inaendelea kati ya vijana wa Githurai walio ndani ya pink ndani ya uwanja wakigaragazana na walio na kijani kibichi. Mpira unaanza kule hivyo, unasukumwa. Pink bado anasukuma kumtafuta mwenzake, anaopata. Songa mbele kidogo, mwenzake anautoa nje. Inakuwa ni shughuli kabambe tena zaidi. Wengine wanabadilishana namba hapa hivi. Huyo Reggae DJ of the Year SAP Awards unamuita Deli Jones kutoka upande wa Soweto na wenzake kutoka upande wa Kahawa Ward kiwemo Georges, wanaendelea kufurahia kwa pamoja. Yaani kila mtu ameweza kujitokeza siku ya leo kufurahia ushindi wa Gas na vile vile kuwaambia mashabiki ama fan base ya Githurai All Stars asante na shukran zikiwa mingi tena zaidi. Mimi reporter kwa ground unaniita mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1, Lieutenant Kanali ukipenda. Unazidi kuendelea kunyonya utamu ndani ya makao makuu ya utangazaji. Sema hai ndani ya wueehtv. Unaonyesha mkono juu uko live, watu wanakuona nyumbani kabisa. Watoto pia wanafurahia. Senior Warrant Officer 1 anasema asante, shukrani tena zaidi, shughuli imeweza kubamba. Ndo hili kombe ambalo Gas waliweza kushinda, kombe la Sakaja Super Cup na vile vile kombe la Most Organized Fan Base of the Year ndani ya Sakaja Super Cup 2023. Shukran na karibu tena zaidi.